Brother Karim Mandonga, Mandonga wewe ni superstar, Mandonga ni maarufu, Mandonga ni brother, ni mtu ambaye unajua. Lakini kwa leo ulichokifanya leo Karim Mandonga, Karim ne, mtu kazi, yani kuja uoneshe ukazi wako Karim, hutakiwi kufake life. Watu nakupenda jinsi gani ulivyokuwa real. Hiyo real actual kuwa nayo ndo tunakupenda. Ushafikia hatua sasa unakuwa kama watachawa, unakuwa kama kina Mwijaku. Utaweza kutengeneza pambano, tunaona kabisa mtu anaigiza, tunaona kabisa ngumi haijafika, unajaribia umaarufu, utatoa umaarufu. Watu wanakupenda jinsi ulivyokuwa real, wanakupenda jinsi ulivyokuwa na fact. Hey, unaonesha kabisa unapambana maisha, lakini sasa hivi umepata pesa, unatafuta mtu, unaona kabisa ngumi haijafika. Hey, kwanza unachafua hata hili chama. Hey, chama tu, chama la wana limekutaka wewe, lakini pili limekupata kwa umaarufu wako. Kwa bila umaarufu tu usingefika hapa, lakini unapoteza mafans. Mmoja hapo mimi, mmoja ya fans wako, tumetoka sehemu moja, tumetoka Morogoro, mtu wa kwetu. Lakini kwa ulichokifanya leo, angalia usirudie tena, kitakupoteza kwenye game. Yaani wewe tunasema finali uzeeni. Sasa wewe sio finali uzeeni. Yaani ni kama uzeeni wewe ndio unakula bata. Umepiga na ngumi, umepiga piga debe stand, lakini leo umepata mafanikio. Acha kuwafuata watu. Usingekuwa na popularity au kina mmoja kwa asingekufuata. Mmoja kuna mtu wa kufeki. Ipo kwenye pambano. Unafikiri watu wataamini nini? Yaani unaonesha video juu ya video. Unaigizia maigizo. Yaani unafanya maigizo afu unaigiza. Hapana, usifanye kitu kama hiko Karimu. Utaharibu umaarufu wako. Tafuta mtu, tafuta kocha Morris Crazy, makocha kibao, unaona kina Cheka huyo ndugu. Atakutafutia makocha ambao walifanya mafanikio. Usi fake life. Watu wanakupenda jinsi ulivyokuwa leo, ndio maana popularity, una fans, una watu. Mimi nachokushauri ndugu yangu, achana na hiyo tabia ya kutafuta kijana unampa hela kidogo anaigiza. Tafuta mtu, pigana kina Dullah Mbabe kina nani, lakini katika real sense utafanikiwa na utafika mbali. Kwa hiyo ulichokifanya leo usirudie tena Karimu. Ile sio pambano, yale ni maigizo yale. Yaani kama vile Diamond ile kwenye Baba Lao, watu wanaigiza, watu wanachukua sini. Acha usifanye hivyo Karimu, usirudie tena, utapoteza mafansi wako. Tafuta kocha mwenye skills, mwenye quality ya ukocha akufundishe. Ubavu unayo, nia unao, uwezo unao, nguvu unazo, utafika mbali. Lakini acha hiyo tabia ndugu yangu, na kushauri kama mtu wa Morogoro mwenza, mdogo wako, mdogo wako wa damu, mdogo wako wa karibu, ndugu yako, acha kitu kama hiko. Tunaumia mashabiki. Mashabiki, jinsi gani ulipopata mashabiki? Kutafuta status ni kitu kikubwa kuliko kuipoteza status. Status unatumia muda mrefu sana, ila utaipoteza kwa dakika moja tu. Asante kama umenielewa.